Karibu na asante kwa kujiunga nasi leo. Tuko hapa maeneo ya Sligo, Maryland, Asparagus Studio, ambapo tumepata heshima ya kukutana na mmoja kati ya wasanii wanaofanya vyema katika muziki wa Afrika, na namzungumzia Anna Mwalagho. Yeye ataweza kutueleza mengi kuhusiana na alikotoka, alipo, changamoto anazokutana nazo na mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibu na tuwe pamoja. Jina Anna Mwalagho ni jina lako ama ni jina la jukwani, stage name?
Kwanza pia mi nashukuru sana kwa jukumu hili na kuwa nanyi. Mi nimetoka Kenya, kwa hivyo Kiswahili changu ni kizuri, lakini hakishindi cha Watanzania. Lakini ningependa kwanza kusema kwamba jina langu hasa ni jina halisi la kwanza kabla sijaolewa. Naitwa Anna Mwalagho. Juzi nimeolewa kama miaka 2 iliyopita. Mwangu yeye ni Marekani, jina lake ni Green. Lakini kwa hivyo mimi ningeitwa Anna Mwalagho Green, si ndio? Kwa hivyo kwa sababu nilikuwa nimeanza mambo ya usanii kitambo nikitumia jina langu Anna Mwalagho, nikaamua basi nibaki na ile jina langu. Kwa hivyo unaweza sema ni jina la jukwani ama ni jina la halisi, lakini haijalishi na mume wangu hana neno.
Asante sana. Turudi sasa katika historia yako, pengine kwa wale ambao wanapenda kufahamu Anna Mwalagho ni nani, umezaliwa wapi, umekulia vipi, na mpaka hii leo hivi sasa tukiwa ndani ya Asparagus Studio, mmoja kati ya wasanii naoheshimu sana kazi zao, umefika fika vipi? Labda tuanze tuna historia yako fupi.
Kwanza ningependa kusema Mungu, namshukuru Mungu sana kwa sababu kipawa hichi nicho nacho cha kuimba, cha kufanya mashairi, acting, dancing, michezo ya kuigiza, yote ni kwa sababu ni kipawa nimepewa na Mungu. Na nilianza nikiwa mtoto sana, nikiwa kama miaka hivi 8 hivi nilivyoanza kuimba na shule yetu huko Star of the Sea huko Mombasa. Na nilipenda kuimba, nilipenda kutunga nyimbo zangu. Sasa nilivyokuwa nikiendelea hivi hivi, nikaenda mpaka nilivyoenda high school, nikawa sasa najulikana kama msanii mkubwa sana, hata nikashinda katika district yote, nikawa mimi ndio msanii wa kwanza. Sababu nilipenda sana mambo ya arts, unajua. Sasa nimefurahia, nikaendelea tu kufurahia nikitunga nyimbo zangu, nikiandika mashairi, nikifanya michezo ya kuigiza. Mwishowe nilipopata fursa ya kuja Marekani kutoka Kenya, nikasema mbona nisiendelee na mambo nilikuwa nikifanya nyumbani. Hata ndio nilisoma nikamaliza chuo kikuu, lakini sikusomea mambo ya arts. Nimekuja kufanyia kuyapenda tu nikiwa tangu mtoto. Sasa nilivyokuja huku nikasema mimi nitaendelea. Haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto nyingi, lakini nimevumilia mpaka sasa nimefika hapa.
Na tukirudi katika historia, kwenye familia yenu kuna mtu yeyote kabla yako ambaye alikuwa anafanya sanaa ama wewe ndio wa kwanza ndani ya familia?
Nasema kusema kweli, katika ile tunaweza sema naweza ita kabila, kabila yetu ni ya Wataita. Wataita wanajulikana kwa ni watu wasanii sana, wengi wao. Sasa kama babu yangu yeye alikuwa anafundisha, unajua. Alafu shangazi yangu alikuwa anafanya kazi katika KBC. Kwanza ilivyoanza tu ile KBC ya radio na TV, alikuwa anapatiana sana hadithi katika radio. Alafu sasa nikaendelea, babangu pia yeye ni mwandishi mkubwa sana. Na alikuwa anaandika kwa magazeti kabla bado kwenda kufanya kazi na Kenya Power and Lighting. So katika mamangu pia ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya debate, unajua. Sasa hayo yote ni kama sasa nikapata mimi pamoja jumla, na kwa hivyo nashukuru. Kwa hivyo imetoka kwa familia.
Na ulipokuwa mtoto ulikuwa maarufu, na kama ulikuwa maarufu, ulikuwa maarufu kwa lipi zaidi?
Mimi nilikuwa maarufu kwa utundu. Yaani mimi nilikuwa mtoto mtundu sana. Yaani nikijulikana pale estate nzima walikuwa wananijua Anna, Mimi nilikuwa nikipenda kucheza, kuimba, asubuhi naamsha majirani kwa sababu ya nyimbo zangu ambazo nazitunga mimi. Sasa nilikuwa nimejulikana kwa utundu na nilikuwa ninapenda sana kucheza na kuongea na watu, na utundu wangu hasa ilikuwa kwanza kuwa na kikundi changu. Saa zingine kikundi cha kucheza, kikundi cha mambo tofauti tofauti, lakini nilikuwa nimejulikana sana kwa sababu nilikuwa napenda watu, nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa napenda mambo ya sanaa na nilikuwa napenda kuwa mchokozi.
Nashukuru sana. Sasa ni lini hasa ambapo wewe ulifikiria ukasema kwamba sanaa ndiyo itakayoongoza maisha yangu? Ni wakati gani katika maisha yako ambao ulisema kwamba licha ya kwamba nimesoma, nina degree, hii ndio itakuwa njia ya maisha, arts?
Hilo ni swali zuri kwa sababu Sijui, nakumbuka nilivyokuwa tumemaliza high school, vile unajua Kenya lazima unakaa kidogo ndo ungojeri ninio matokeo ndo uende college au university. Nilikuwa bado naendelea, ninaenda sana National Theatre kucheza, kuona na pia kujumuika na wenzangu kwa mambo ya michezo ya kuigiza. Sasa nilipenda tu sana, nilikuwa sikae nyumbani bure tu nikingojea matokeo, nilikuwa tayari nimepata kazi. Kazi yangu ni nini? Mchezo ya kuigiza. Na nilivyopata kwenda college na nilivyokuwa hata chuo kikuu niliendelea hivyo hivyo, nikipata fursa jioni natoka naenda zangu National Theatre. Kwa hivyo ilikuwa kwenye damu, unajua, siwezi jua ni lini kabisa, lakini ningependa kusema hivi kwamba nilipofika tu Marekani, alafu miaka ya kwanza ya pili, unajua unafanya fanya tu makazi, mara babysitter, mara sijui vitu gani. Nikaanza kufikiria, unajua nini, nimependa sana kuimba, nimependa sana mambo ya mashairi. Nikaanza tena kujipeleka katika hizi restaurants, cafes za Wamarekani, nawasikia, nasema kama hao wanaweza, mimi pia naweza. Na hakuna mtu anafanya mambo ya nini ya Kiafrika, hakuna mtu ana sauti ya Kiafrika, wacha mimi niwe wa kwanza. Ndio nikaanza hivyo. Kwa hivyo nilianza hasa ile kuja kusema ni hili nitalofanya kabisa nilivyofika Marekani.
Umezungumzia ukiwa mtoto kwenda kwenye theaters na mambo kama hayo. Ni msanii gani alikuwa anakuvutia utotoni ambaye ulipokuwa ukiangalia unasema nikikua nataka niwe kama yule?
Wengi, kusema kweli wengi sana. Kwanza kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanapenda sana nyimbo za Mbilia Bel na Franco na wengine wengi sana. Sasa kwa sababu hiyo mimi nilikuwa napenda kusikia tu nyimbo hizo, nikizisikia, tukikatika na wazazi wangu, nikaona wakiimba. Lakini nilivyoanza sasa kujua mambo ya redio, kusikia miziki, nilikuwa napenda kama kina Michael Jackson, wengine sijui alikuwa nyimbo moja nilikuwa naipenda sana ilikuwa inaitwa Pink Cadillac. Sijui kwa nini
Na wakati ulikuwa hujui Cadillac ni nini?
hata nilikuwa sijui ni nini. Jamani, he? Na nitaimba hata kama mwalimu hayuko darasani, mimi ndio huyo mbele darasani naambia tunachezea. Sasa ni miziki mingi sana. Kwa zamani tulikuwa hata na wanaitwa nani, Shalamwana, wale mlikuwa mnaona katika Utna, vipindi vya Utna. Sasa nikapenda, nikafurahia, nikasema jioni tukitoka tu darasani, mimi niko wapi? Naenda naweka general service. Tunakatika, mimi na rafiki zangu tunacheza kweli, eh? Kwa hivyo mimi nilipenda sana kwa sababu ya wazazi wangu, kwa sababu ya kusikia kwenye redio na kwenye TV.
Ni lini ulifanya onyesho lako la kwanza? Na kama unaweza kuturudisha nyuma kihisia mpaka pale, vipi ulijihisi vipi kufika stejini kwa mara ya kwanza kufanya kile ambacho unapenda kufanya maishani mwako?
Unajua, kwa sababu hilo ni swali gumu, kwa sababu mimi nafanya vitu vingi. Mara mimi ni actress au mchezaji miujizaji ndio. Alafu pia mimi ni mwimbaji, natunga nyimbo zangu pia, mimi mshairi. Sasa kuna mambo mengi nafanya, unajua saa zingine nikiwa katika jukwaa nitafanya kila kitu au nitafanya moja yao. Sasa kwangu mimi ya kwanza kufika kwenye ile jukwaa stage nilivyokuwa Kenya, nilifurahi sana kuwa nikifanya acting, michezo ya kuigiza. Niliona kwamba watu waliamini kabisa wanaponiona nikijifanya kama mama, watu wanasema huyu kwani ana watoto wangapi, eh? Wengine ninawafanya hata wanalia. Unajua, maana nilikuwa naingia katika ile sehemu ya kuact kabisa, naingia yani kama mimi nafaa kuwa mama na mama kabisa. Kama nafaa kuwa msichana ambaye ni mkora nitakuwa hivyo hivyo. Yani nilikuwa napenda sana. Na nilivyokuja huku ile siku ya kwanza nilifurahia nilivyoambiwa kwamba ninafungulia Hugh Masekela na bendi yangu, na ilikuwa hapa Zanzibar. Sasa kumfungulia yani jukwaa na bendi yangu ilikuwa kitu cha nilifurahia, yani I was very blessed kupata fursa hiyo, manake Hugh Masekela anajulikana kila pahali. Alafu nilivyoendelea hivyo, mara nikawa World Bank, naenda kuperform World Bank. Kama si World Bank, naenda katika chuo vingi vikuu, Virginia Tech University, Bowie State University, College of St. Scholastica, na safiri sana. Nikafurahia manake nikaona kujua Afrika michezo ya kuigiza au kuimba, watu wanasema hayo si mambo ya kupatia pesa. Lakini hapa hiyo ni kazi. Sasa nikaifurahia.
Na wala kwa yule ambaye sasa hivi labda angependa kujua ama na yeye ana kipaji kama cha wewe ulichonacho hivi sasa, anafikiria vipi ulipata nafasi ya kufungua kwa Hugh Masekela? Ni nafasi kubwa, ni nafasi nzuri, lakini ninaamini kwamba kulikuwa kuna matayarisho ama kuna vitu ambavyo ulifanya mpaka kudhihirisha kwamba Anna anaweza kufanya hivi. Ni vipi ulipata nafasi ya kufungulia Hugh Masekela?
Kwanza nilikuwa ningependa kusema hivi, kwanza lazima ujitayarishe, na kujitayarisha ni kwa ukiwa na kundi lako. Kama bendi yangu inaitwa Afro Floetry. Sasa tunajiita Anna Mwalagho and Afro Floetry. Sasa nilivyoanza, kwanza nilianza tu mimi na mchezaji gitaa na kupiga percussions, drums, najua ngoma. Sasa kidogo kidogo, unajua matayarisho, unazidi kupata ile nguvu. Nikaanza kujulikana, manake nilikuwa sasa katika mitaani ya huku Maryland. Mwishowe ule mwenye kuita waimbaji waje kama kina Hugh Masekela, Oliver Mtukudzi akanijua, akasema, wewe nimekuona ukifanya bidii sana, tunakuomba uje ufungue jukwaa kwa sababu ya Hugh Masekela. Kwa hivyo ni kujitayarisha. Alafu wanaposema wazungu au Waingereza wakisema ukijitayarisha, preparation and opportunity is exactly success. Basi ndo hapo nikaanzia. Kwa hivyo nilijitayarisha.
Na wewe na bendi yako sasa, umezungumza kwamba una bendi kamili, najua ninayo CD yako moja, lakini ningependa kujua ni hiyo CD pekee ulionayo ama una CD nyingine ambazo tayari umeshatoa?
Na CD hii, CD ya Haki ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa niliita Ukweli. Na ilikuwa mashairi hasa. Hii ina nyimbo na mashairi zote zote, lakini ya kwanza ilikuwa na nyimbo na I mean mashairi kuhusu mambo ya Afrika, kuhusu watoto, kuhusu mapenzi. Na hii ya pili sasa nimeiweka iwe na nyimbo pia, ili kwa sababu watu wengine wanapenda mashairi, lakini wengine wanapenda kusikia nyimbo ili waweze kama ni kudansa au katika kile ambacho mtu anataka kufanya. Lakini
Mweka ladha tofauti.
exactly, changu cha muhimu ni kwamba ujumbe upite.
Na nani alikuwa mzalishaji katika CD yako ya kwanza na hii ya pili ni umeizalisha, yani umefanya production wewe mwenyewe ama umeifanyia wapi?
Ya kwanza nilifanya production katika na rafiki yangu mmoja anaitwa Victor Savani Elolo na bandi yake Jabali Africa. Walinisaidia sana, ijapokuwa haikuwa ya bendi, ilikuwa recorded. Yani ilikuwa tu fanya tu kwa studio bila bendi. Ya pili sasa tumetumia bendi yangu ndo tulifanyia hapa studio Asparagus.
Kwa hiyo hapa tulipo ndipo ambapo uzalishaji wa CD yako ya Haki imefanyika.
Ndio, na bendi yangu, lakini si mambo ya mitambo tu, bendi ilikuwa.
Bendi ilikuwepo. Na turudi sasa katika maudhui ndani ya nyimbo zako. Nazungumzia content. Unakuwa umeegemea katika upande gani wa maudhui katika nyimbo zako? Na swali la pili ni kwamba ni vipi unafikia kutunga nyimbo zako kama zote ni wewe ambaye unazitunga?
Zote mimi ndo nazitunga. Manake nilivyokuambia, nilivyokuwa mtoto kama miaka 9 hivi nilikuwa natunga nyimbo. Kwa hivyo nilikuwa nasumbua watu sana, nikiamka asubuhi Jumamosi, Jumapili, siku zote nilikuwa siamki mapema, lakini Jumamosi, Jumapili ndio wa kwanza rauka kupiga tu makelele. Sasa nilivyoanza kutunga nyimbo zangu, si ndio nimeendelea hivyo. Napenda kutunga nyimbo zangu manake napenda kuangalia mada katika jamii. Tunavyoangalia kila jamii ina shida fulani, ina mambo mazuri na mabaya. Kwa hivyo huwa napenda sana ili watu wasikie. Kuna watu ambao unajua hawawezi kusikika. Sasa mimi ni hiyo sauti yao. Ndio maana naangalia mambo ya uhamiaji, mambo ya wanawake kupatiwa na fursa, hata wanaume, mambo ya Afrika, vile Afrika mkija hapa Marekani watu wengi hawajui, Waingereza hawajui Afrika iko wapi, unajua, na wanafikiri Afrika ni huzuni tu, umaskini. Lakini nitakwambia Afrika kwanza tunajiringa, tuna mambo yetu ambayo tunajivunia, unajua, kuambia kwamba kuna mambo mazuri tena sana Afrika. Kwa hivyo na pia kwamba kusaidia Waafrika waungane. Iwe sasa pia sisi tunaweza kujimudu badala ya kutegemea watu wa huko Marekani au Europe. Sisi wenyewe Afrika tusimame, tuseme unajua sisi tunaweza kuwa United States of Africa na tunaweza kufanya makuu sana. Kwa hivyo napenda kutumia fursa hii kufunza watu na pia kusaidia Afrika kwamba wajiangalie, wajimudu, wawe watu ambao wanajua kwamba pia wao wanaweza.
Kwa hiyo katika albamu zako mbili kuna nyimbo ngapi?
Albamu yangu ya kwanza ina nyimbo 11 na hii ya pili ina nyimbo 8.
Kwa hiyo katika nyimbo 19 hivi sasa kama mtu ana dakika 4 ama dakika 5 tu za kuweza kusikiliza wimbo, ni wimbo gani ambao usikilize? Yani kama ukiambia kwamba chagua wimbo mmoja mtu ausikilize na kisha utuambie kwa nini.
Moja tu. Unajua, hilo ni swali gumu. Hawezi, unajua Mwenye ambaye anayetunga mziki hawezi kachagua, manake nyimbo zote ni nzuri. Lakini ningesema hivi, kama mtu yuko pale nje anataka ku dance au kukatika ama kucheza, labda asikie Nyani Juu ya Mti. Ehe. Ndio lakini yule ambaye anapenda kufikiria apate mawaidha ya dunia, labda afikirie kuhusu, asikize nyimbo mbili. Kuna moja naita I Have a Dream, ambao naongea kuhusu Waafrika kujimudu. Hiyo iko katika CD yangu ya kwanza. Aha. Na hii kwa CD yangu ya pili, labda wasikie labda ile ambayo unaipenda wewe, I Remember, ama wasikie moja niliyotunga pia ni muhimu sana, Umoja. Yeah, na hiyo ni Umoja, ni nyimbo ambayo nataka kuweka kila nchi zote za Afrika pamoja. Tushirikiane. Afrika sisi ni matajiri sana. Yaani tuna resources kila kitu. Kama wanavyosema River Congo, Congo ile sijui ni river au ni lake, inaweza kusaidia Afrika nzima itupatie stima miaka sijui 10. Mbona basi tunakaa hapa hapa tukiombaomba, eh? Sasa ndo mambo kama hayo nataka Waafrika wajue na wafuate. Lakini
Turudi sasa kwenye kazi yako. Unatafsiri vipi mafanikio na unafikiri umefanikiwa kwa msanii kufanya sanaa unayofanya wewe? Ili afanikiwe wewe unataka uone amefikia wapi?
Fanikio kwanza, unajua kwamba kuna aina nyingi ya kuangalia kuhusu mtu kufanikiwa.
Wewe unaiangaliaje?
Mimi naiangalia katika, yani nasema hivi, kwanza nimefanikiwa kwa sababu nina fursa ya kufanya kile ninachokipenda. Ehe. Na fursa hiyo nimetunga tayari na CD 2 nje. Alafu na bendi, alafu na CD, alafu website. Tena nataka kutoa kitabu changu cha mashairi karibuni na video za poem zangu au nyimbo zangu. Sasa hiyo ni kwanza. Alafu pili, kufanikiwa ni kwa sababu sasa unafanya haya mambo na unalipwa, huyafanyi bure. Ukifanikiwa sasa mara ya tatu unataka ufike katika kiwango fulani ambapo unaweza sema hata wenzangu wengine naweza ingiza ndani. Manake sasa huwezi sema ya kutosha, lakini nina ambao ninasema niko sawa, unajua. Manake kama huko sawa ndio unajipata sasa tuko hapa peke yetu tunafanya mambo ya sina manager, mimi ndio manager wangu, unajua. Lakini kama ningekuwa nimefika kiwango kile sasa ningekuwa na manager anayenisaidia. Alafu pia kila maana, kila siku angu au mara 3 kwa 4 kwa siku niko pahali nje nafanya na perform, kama ni UK, kama ni Europe, kama ni Africa. Kwa hivyo pia hiyo ni mafanikio, lakini itakuja, mambo ni pole pole, au vipi?
Okay. Swali jingine ni kwamba wewe unafanya miziki ya Kiafrika zaidi, lakini nikiangalia katika sehemu ambazo nimehudhuria ni kwamba asilimia kubwa wanaokuja kutembelea wengi sio wa Afrika, na zaidi hata Waafrika waliopo wengi sio kutoka Tanzania, Kenya na Uganda.
Ni kweli.
Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba, yani hilo swali ni zuri sana. Manake ningesema mimi nafanya mambo mengi. Pia mimi mwenyewe ni kama activist. Na mimi huwa napenda kwenda kuangalia kama musicians au waimbaji wengine waliokuja mbele yetu, kama Miriam Makeba alinisaidia sana, manake alifungua njia kwa wa Afrika na wengine wengi. Lakini nikienda katika kuangalia show hizi ama performance hizi ama documentaries zinawezekana, hakuna Waafrika. Ni mambo kuhusu Waafrika lakini Waafrika hawapatikani. Najua. Sasa naona ni kama hatuna ile fursa. Saa zingine labda tuko makazini tunafanya kazi 4 3, sijui.
Lakini kwenye party tunawaona.
Kwenye kweli kwenye party unawapata. Alafu pia nafikiri Waafrika wengi akili zao haziko kwamba ni sasa tuangalie kujimudu wenyewe, kujisaidia sisi wenyewe. Maanake kama wangeona sisi Waafrika tuko hapa tunajaribu sana waimbaji, wasanii, wangekuja watu nini watupe ile support. Kwa hivyo sisi pia lazima tuende kwao tuwaambie bwana tunawataka nyinyi mtusaidie. Hiyo ni ya pili. Kwa hivyo sisi lazima tujiunge nao na wao pia wajiunge na sisi. Alafu la tatu, mimi ningekuwa nafikiri kwamba kama mimi hasa mziki wangu ni tofauti. Najua siimbi taarabu, ijapokuwa ninapenda taarabu sana. Kwa sababu nilikuwa na taarabu nilipokuwa mdogo, nilikuwa ninapenda sana kusikia taarabu. Kwa sababu nyimbo yangu Nyani Juu ya Mti si nimeitoa kidogo kitaarabu. Alafu pia mimi si mtu wa bongo, unajua, au wa rap vile. Yangu ni kuhusu kuelimisha watu, lakini pia kuwafanya watu wakuwe entertain. Ni yote yote mawili nayafanya. Kwa hivyo utapata kwamba wale ambao wana ile akili ya kufikiria anafanya mambo mawili hapa na Lengo lake ni kuelimisha watu, lakini pia kufanya watu waburudike, atakuja. Lakini yule ambaye anataka tu kuburudika peke yake, labda ataona hii si yangu mimi. Lakini sote lazima tusaidiane, maanake tusiposaidiana nani atatusaidia?
Wewe umezungumza kama activist. Majuzi ulikuwa Kenya.
Ndio.
Nafasi ya mwanamke katika jamii unaionaje? Ulipoondoka na uliporudi sasa hivi, unafikiri mwanamke kama ulivyoenda Afrika ukaenda Kenya, nafasi ya mwanamke ndani ya Kenya unaonaje? Kuna maendeleo yoyote?
Maendeleo yako kabisa, kwa sababu ukiangalia kwamba nilivyotoka Kenya wanawake wengi walikuwa hawana haja. Nilivyotoka Kenya kama miaka 11 iliyopita, wanawake wengi walikuwa hawana, si wao si wakurugenzi, hawana makazi yani ya juu juu sana. Lakini nilivyorudi kuna wakurugenzi, zimekuwa nyingi, wakurugenzi, kuna wanasheria, najua hiyo inatusaidia sana. Lakini sasa nimeona pia badala wanaume na wanawake kujiunga pamoja, sasa wanawake wameona ni kama hapa Marekani wanawake wanasema sasa sisi ndio watu, wanaacha wanaume juu nyuma. Lakini jamii iwe jamii nzuri ambayo itakaa na ijimudu, lazima isaidie wanaume na wanawake wote tuwe pamoja. Mwanaume asifikirie kwamba mwanamke akifanya kazi basi inamaanisha sasa yeye atakaa nyuma. Wala mwanamke asifikiri manake mimi nina kazi basi mwanamume hana haja. Sote tunatakikana. Ndio maana nasema hivyo.
Wanasema katika kila mafanikio ya mwanaume kunakuwa kuna nguvu ya mwanamke nyuma yake. Sasa tunazungumzia mafanikio ya mwanamke, hebu tuambie nguvu ya mwanaume hasa mumeo katika mafanikio yako.
Mume wangu kwanza namshukuru sana, ni kama aliletwa na malaika. Manake amenisaidia sana. Najua zamani nimefanya mambo haya, nilifanya sana kuanzia 2005 ndo nilianza kabisa. Na siku hizo nilikuwa single lady, unajua wanavyosema. Na nilikuwa si rahisi, unajua kuenda juu chini, hata nilikuwa ile time sina. Alafu pia saa zingine unajipata ninatoa pesa zangu zote, sina chochote. Itabaki sasa hata kuishi kwangu ni hivi hivi, unajua. Ndio najimudu, lakini wakati ule ule nateseka kidogo. Lakini alipokuja yeye amenipa ile push, unajua. Manake sasa yeye si mwanamuziki, lakini yeye kama nimepungukiwa na hela nataka kuja studio atanisaidia. Kama tunaenda pamoja katika pahali na performance, atakuja na mimi pia anipatie ile fursa. Hata nikirudi nyumbani kama saa 6 saa 7 usiku, siendeshi gari mwenyewe, yeye anaendesha, mimi napumzika. Unajua vitu kama hivyo pia unashukuru. Alafu pia ukifika nyumbani pia unapata kwamba anashukuru kwamba umeenda pale nje na ukawakilisha vizuri. Maanake saa zingine unataka ule wasia kwamba mtu akwambia, dada unafanya, usikate tamaa. Sasa amenisaidia sana kimawazo, kifedha, kuwa pamoja, kushirikiana, na namshukuru tu Mungu, yani sijui nisemeje.
Sasa tuelekee kwanza kuna mwanamuziki yoyote ambaye unafikiri mnafanana fanana kikazi? Kuna mwanamuziki ambaye unafikiri mko katika, mnashabihiana katika kazi zenu hapa duniani?
Kidogo kitambo ambao mimi ni mtu akiniuliza mziki wako au mashairi yako unapenda kuilinganisha na nani, ningependa kusema Fela sana. Maanake ukiona mziki wangu saa zingine hata ni ndefu, yani badala ya waimbaji wengi ni kama dakika 4 dakika 5, lakini mimi kwa sababu ninaimba, ninafanya mashairi, ninaongea. Haya, alafu pia ningependa sana kusema kulikuwa na mmoja yuko bado South Africa anaitwa Mzwaki Mbuli. Ye pia mambo yake alikuwa anafanya hivyo hivyo kama ambao nafanya mimi. Sasa hao napata nguvu kutoka kwao kwa sababu wao ndo walianza. Mimi sasa kwa sasa sijui, manake nikiangalia pia kama mwanamuziki huu hapa Marekani Jill Scott ama Jill Scott anafanya mambo kama hiyo hiyo, anaimba na anafanya ile poetry yake au mashairi. Lakini wale washabiki au I mean, wale ambao nasema tuka katika level moja, sijapata kuona kwa sasa. Kwa sababu mimi nilivyosema ninafanya mambo a little bit different, tofauti kidogo. Lakini kuna rafiki zangu ambao pia ni waimbaji kama Tolomide kutoka Nigeria na kuna mwingine Suna kutoka Uganda, wanafanya mambo tofauti lakini sote tunashirikiana.
Unafikiri Kiswahili ni kikwazo katika kuendeleza sanaa ya muziki wa asili?
Hapana, si kikwazo. Kwanza it's an advantage, unajua? Maanake kama siku hizi watu wangependa kama zamani, ukiangalia vile tulivyokuwa tunapenda miziki ya Kongo na tulikuwa hatuelewi chochote wanaposema. Miziki, yani uzuri wa muziki saa zingine si lugha peke yake, lakini ni ile ni rhythm, ni ile melody yake. Alafu pia mimi Napenda sana kuimba kwa Kiswahili, maanake nikiimba kwa Kiswahili ni lugha ya mama. Yaani inanigusa pale pengine, hata ninapoimba roho yangu iko pale pale. Watu wengi wakija kuniona nikiimba wanasema wewe bwana unajienjoy, ni kama yani maanake ninajua ninasema nini na sisemi kwa lugha ambayo nimekopa, nasema kwa lugha yangu ya mama na baba. Kwa hivyo ninapenda sana, si kikwazo hata. Alafu sasa siku hizi watu wengi hata Marekani wanataka kujua Kiswahili. Kiswahili kinaendelea tunaweza sema ku expand huko Afrika. Watu Rwanda wanaongea Kiswahili kidogo, Kongo wanaongea, Uganda siku hizi wanaongea, Tanzania. Sasa basi. Kiswahili ni kizuri.
Kuna watu ambao najua watataka kuuliza, hasa kama watakuwa wanatazama hivi sasa, najua watakuwa wanafikiria kwamba katika hali ya kawaida miziki mingi ya asili ya Kiafrika inakuwa inaimbwa na watu ambao wana namna fulani ya msimamo wa Afrika. Na wale watu wenye msimamo wa Afrika wanakuwa wana dreads, wanakuwa na vitu kama hivi. Kuna uhusiano wowote wa mtu kuwa na locks kama ulizo nazo wewe na kuimba miziki hii ya Kiafrika? Unafikiri kuna uhusiano wowote ama yani swali langu litakuwa ni kwamba ni watu wanaimba nyimbo za Kiafrika kwa sababu wana dreads, wana Uafrika, au ni kujua yale mambo kunawafanya waishi Kiafrika kisha waimbe ule Uafrika?
Ni kujua utamaduni wako, kujua kwamba umetoka wapi kama Mwafrika. Inakwambia kwamba sasa acha mambo ya kuchoma choma nywele, unajua na kujiweka sijui madaa kwenye uso uwe ati uwe kama mzungu. Hayo mambo ni ya ukoloni. Manake wazungu wenyewe, Waingereza wenyewe wanataka kuwa watu weusi. Sasa inakwambia kwamba ukijua wewe ni nani. Mimi ni Mwafrika, Mimi ni mwanamke au mimi ni mwanamume, Alafu ujue mimi nawakilisha Waafrika popote ninapoenda lazima nimwakilishe nani? Mwafrika. Maanake kama si mababu zetu hatungekuwa hapa. Hivyo vile vitu alivyopigana na wakoloni hatungekuwa hapa. Sasa inabidi sasa wewe hata unapotoka nje nywele zako pia zionekane kwamba mimi napenda Uafrika. Ni kitambulisho hasa. Alafu hata pia si ati ziwe mbaya. Unajua kuna wale ambao wanaweka locks zinakuwa mbaya mbaya, hapana. Zikae vizuri, maanake hata babu yako akija sasa leo akifufuka asema bwana wewe unaniakilishaje ukiwa vile? Na mwakilishe ukiwa hata kama unavaa sapata ama zinaitwaje sijui zile za Kiafrika unazivaa vizuri. Kama hata unavaa nguo za Kiafrika unavaa nguo vizuri. Hata nini lakini uko vizuri, yani uko wanavyosema smart. Lakini una kitambulisho kwamba wewe ni Mwafrika. Usiwe sasa ukiiga mambo ambayo huyaelewi. Jijue kwanza.
Sasa ushauri gani ulionao kwa yeyote yule ambaye awe ni msanii, hasa mwanamke ama mtu yeyote, unamshauri vipi tunapokuwa tukifunga funga mahojiano haya?
Kwanza ningependa kusema kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu sana. Na mimi ni Mkatoliki, mimi ni namwamini Yesu Kristo, na mimi nimefika hapa kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mungu ndo ameniwezesha. Ninavyosema kwamba mimi ni Mkatoliki, siwezi sema ati oh, uwe Mkatoliki, hapana. Ningependa kusema hivi kwamba katika dini zetu, dini zisitutenganishe. Maanake dini lengo lake ni moja, kumjua Mungu na kumpenda na kupenda wenzako. Dini ambayo inahubiri ambao watu wasipendane, hiyo sio dini. Unaona? Kwa hivyo sasa ule upendo wa Mungu uanze na wewe kumjua Mungu na kujiheshimu wewe mwenyewe na kuheshimu wengine. Ukifanya tu hivyo utaanza kuona kwamba una mielekeo ya shwari, maanake sasa unajijua, unajitambua. Alafu sasa ukishaanza kufanya hivyo usiogope. Kama sisi ni watoto wa Mungu, tuna vipawa, tuna kipawa cha kufanya chochote kile. Kama Mungu alisema alituumba katika uwezo wake, si ndio? Sasa sote tuna, hata kama uwe Muislamu, uwe Buddhist au kama sote tuna hiyo amini, hiyo imani. Kwa hivyo lazima uende pale nje ujiwakilishe, usiogope. Kama una ndoto au dream ya kufanya kitu fulani na ni kitu kizuri, toka nje, wakilisha, unaona, usikae tu. Kwa hivyo ningependa kusema usiogope, kuwa na inaitwaje courage kwa Kiswahili? Ujasiri, aha. Huwa na upendo, mwelewe Mungu, mpende Mungu na jipende mwenyewe, lakini mwishowe pia usiogope. Nenda nje na ujasiri wote pale na ufanye kile ambacho kitamtukuza Mungu na pia kitakutukuza wewe na kitawatukuza Waafrika wote. Manake sasa ni wakati wa Afrika kusimama pamoja.
Katika albamu yako ya Haki umeimba wimbo kuhusu Barack Obama. Ina maana kuna mambo ya kisiasa unayofahamu. Ushauri wako kwa wanasiasa?
Wanasiasa wasitutenganishe kwa sababu ya nini? Ukabila. Hata hatutaki. Najua Tanzania hakuna mambo ya ukabila, lakini Kenya. Na tena wacha niseme hivi, wananchi ndio wasikubali. Unajua nini? Mwananchi akisema leo nimekataa, mwanasiasa hana nguvu.
Sisi ndo tunawapatia nguvu. Tunaponyamaza, tuseme kuna mtu alivyosema kwamba wewe unaponyamaza ndio wewe unaleta nini? Wewe ndio unachangia hitilafu hiyo. Kwa hivyo lazima sauti yako isikike. Uende huko nje uambie watu hata tukipewa pesa ngapi ili tuchague na rais ambaye si rais ambaye anatuwakilisha sisi. Heri tule pesa hizo lakini tusimchangie. Kwani atajua vipi? Kwa hivyo wanasiasa tafadhali tunawaomba msitutenganishe, na mkiwa pale msijifanye kwamba mnatusaidia alafu mwishowe tukiwapatia kura zetu mnatoweka. Kwa hivyo sasa pia sisi power iko kwetu, nguvu iko kwetu. Sisi wenyewe tujiangalie na tusemeaje kwamba huyu mtu amekuwa akitusaidia, amesaidia hapa eneo hii, amesaidia sehemu hii, watoto wetu wamesaidika. Kama hajatusaidia hata tupana na yeye mbali. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mwanasiasa.
Haya, huyo ni Anna Mwalagho, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri katika muziki wa Kiafrika, na kama ambavyo umemwona leo amezungumzia zaidi Uafrika kwa maana ya kwamba mwonekano, fikra na hata ukombozi wa kiakili anaotaka kufanya kwa jamii yetu ya Kiafrika. Amekuwa mkarimu sana kutukaribisha katika studio hii ambayo amefanya kazi yake, Asparagus Studio, na iliyoko hapa Takoma Park, na tunakushukuru sana sana sana.
Nashukuru sana, mshukuru Abu na wewe Bandio, nashukuru nyinyi ndugu zangu. Sasa hivi tukikutana pahali msitabasamu. Unajua ukiwa hapa Marekani watu watabasamu. Na unajua kwamba mtu anapotabasamu ndio anapata miaka mingi, anaishi kuishi. Kwa hivyo pia mimi nashukuru, naomba kwamba mtasikia miziki yangu katika website yangu which is www.annamwalagho.com, ANNAMWALAGHO.com. Na pia mnaweza nipata mkiangalia Google, mnitype tu jina langu mtaniona, niko kwenye iTunes. Na naombeni pale mnaposikia bendi yangu na mimi tuko tayari kuja kuwatumbuiza popote mliko, kama ni Tanzania, kama ni Ujerumani, tuko tayari. Asante.
Mwenzangu nyuma ya kamera alikuwa Abu Shatri, shukrani kwako. Nami naitwa Mubelwa Bandio na asante kwa kuwa nasi.
Usicheze na ule moto we, utakuja we, kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we, kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we, kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we, kujichoma we. While she sat on her window pane, thoughts raced in her mind while she stared at the sun that hypnotized her, sending her memories back. She, holding the last piece of her survival, a picture of her children, holding it so tightly like her life depended on it. Her whole spirit came to life, her radiant smile, her whole body felt ignited and she rejuvenated. Rhythms of ndombolo, makossa, hip-hop, R&B, jazz, all came to mind. She remembered her friends, Vicky, Jamila, Hamisi, how she used to rock and roll and hit the clubs till the wee hours of the morning, chasing waterfalls instead of sticking to the lakes and the rivers that she was used to. Then, like lightning, heydays, just like sunny days, drifted away. And now, memories of her mother and her father pointing her finger at her became her reality. And each time she thought it was going to be different, she was drawing herself in too deep. But she still refused to regret, because she too enjoyed marriage bliss. She remembered when her husband and she got tested, how they encouraged one another and knew for the sake of their children, they had to make it. HIV was just another disease to them because their home was that of love and affection. Then she passed on, he passed on, leaving her to take care of her children. Fear, sadness, pain, shame crept into her like a midnight thief, but still she refused to blame because she was holding a picture of her children. Looking at it, she knew there must be a future and a hope for them. Not until she turned on the TV to listen to the news, that is when they said that Africa is only 10% of the world's population, but 70% of HIV cases are in Africa. Then her heart sank and she remembered this song.
Usicheze na ule moto we, utakuja we kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we kujichoma we. Usicheze na ule moto we, utakuja we kujichoma we. Woi, woi, woi mama, woi baba, woi mama, woi baba. The children are crying, the children are crying, the children are crying.
Oh, wow. Shukrani sana.
Naja, nimejaribu sijui.